Mwili wa Abraham Mgowano mwenye umri wa miaka 35 ambaye 7 News ya Marekani imeripoti kuwa ni Mtanzania. Mwili huo umekutwa ukielea kwenye mto Miami katika jimbo la Florida nchini Marekani, ikiwa ni baada ya mwanaume huyo kuripotiwa kuanguka kutoka kwenye boti. Taarifa imeeleza kuwa polisi walipokea simu ya mtu kutoka eneo la tukio akisema ameona mwili ukiwa unaelea mtoni siku ya Jumanne, Februari 27, ikiwa ni siku tatu toka Mgowano aripotiwe kuanguka kutoka kwenye boti siku ya Jumamosi saa 2:30 usiku. Imeelezwa kuwa siku ya tukio Mgowano alikuwa na watu wengine 13 kwenye boti hiyo akiwemo anayeendesha, ambapo muda mfupi tu baada ya kupokea taarifa za kuanguka kwake, vikosi vya uokoaji vikiwemo vya polisi, vikosi vya ulinzi wa pwani na wazamiaji walianza kumsaka lakini hawakufanikiwa. Taarifa ya polisi imesema kuwa Mgowano alikwenda Miami kwa ajili ya kutalii akitokea mji wa Berkeley ulioko kaskazini mwa jimbo la California, ambapo akaunti zake za mitandao ya kijamii zimeonyesha kuwa alikuwa akifanya kazi kama injinia katika kampuni ya Google, yaani software engineer, jambo ambalo limeleta hisia kwa baadhi ya Watanzania kumpoteza Mtanzania mwenzao. Maoni ya Watanzania ni kama ifuatavyo. Mmoja kati ya wadau wameandika, huyu kaka alikuwa na akili nyingi sana, si ajabu walimrusha. Iweje watu 13 washindwe kumzuia kujirusha katika boti hilo? Mtu mwingine ameandika, da, so sad, RIP brother Abraham Mgowano, loyalties will always remember you. Mungu aiweke roho yako marehemu mara pema peponi. Mtu mwingine ameandika, sijawahi waamini hao wazungu, huenda kijana wetu kafanyiwa figisu, pumzika kwa amani bro, RIP. Mtu mwingine ameandika, da, wa Tanzania tumepoteza jembe. Mtu mwingine ameandika, yani alianguka kwenye boti au alikuwa amelewa ama mgonjwa ama amesukumwa, mbona haingii akilini jamani? Vijana bakini kwenye nchi zenu tu, maana huko nje si salama sana. Mtu mwingine ameandika, why aanguke peke yake? Anything to question jamani, RIP. Ila wazungu ni hatari. Kimsingi Watanzania wamepokea habari hii ya kusikitisha kwa kumpoteza moja kati ya Watanzania ambaye alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya Google huko nchini Marekani. Hii ni News Updates, langu jina ni Latifa Leonard Kita. Una nafasi kubwa pia ya kushare na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Asante.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.